Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika anga zima la kimichezo. Bana, klabu ya soka ya Simba hawana jambo dogo katika suala zima la kuboresha kikosi chao, lakini pia kuendeleza projekti yao ambayo wameianzisha kuwa na kikosi bora ambacho kitaweza kuleta ushindani mkubwa katika soka la kimataifa, lakini pia katika soka la Tanzania katika NBC Premier League. Na tumeweza kuona kikosi cha klabu ya soka ya Simba chini ya kocha Fadlu kikiimarika zaidi na kuweza kuonyesha ushindani mkubwa katika soka la kimataifa, lakini pia wameendelea kukusanya pointi katika NBC Premier League, na hii imeendelea kumpa morali bosi wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima Mohamed Dewji, ambapo kwa sasa Mohamed Dewji amehamisha nguvu zake katika swala zima la kiusajili na katika swala zima la kuboresha kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea katika hatua ya makundi, ambapo kwa sasa klabu ya soka ya Simba inatajwa kuwa wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya TP Mazembe kuhakikisha wanainasa saini ya winga hatari kabisa. Huyu si mwingine ni Philippe Kizumbi ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na kwa taarifa ambazo tumezipata kwa sasa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameshamalizana na Kizumbi na amekubali kusaini mkataba wa awali, huku shirikisho la soka barani Afrika CAF likiongeza muda wa usajili kwa vilabu ambavyo vinashiriki mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho hilo katika CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo anashiriki klabu ya soka ya Simba. Kizumbi anatarajiwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba hivi karibuni kabla hatua ya makundi haijaanza ili aweze kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.